Mahali hapa utawale Bwana, mahali hapa useme nasi jioni ya leo Baba, karibu Yesu mahali hapa, karibu Yesu, oh, mahali hapa tuna haja nawe, karibu Yesu, tawala Roho, tawala Roho, tawala Roho, tawala Roho, karibu Yesu, karibu Yesu, karibu Yesu, karibu.
Na sadaka nzuri ya makofi huku unaketi taratibu kwenye uwepo wa Bwana. Keti taratibu kwenye uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya jioni hii ya leo, siku ya pili ya semina yetu ambayo Mungu ametupa. Kichwa cha somo ambacho tunacho kinasema nguvu za Mungu zinazojifunua wakati tunapomwabudu Mungu. Nguvu za Mungu zinazojifunua wakati tunamwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Nguvu za Mungu kwa wale ambao hawakuweko jana, faida kwa wale ambao hawakuweko jana. Nguvu za Mungu zinazojifunua wakati tunamwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama Mungu ametupa kichwa kinachosema nguvu za Mungu zinazojifunua wakati tunapomwabudu Mungu, lazima uwe na uhakika kwamba kuna nguvu za Mungu ambazo haziwezi zikajidhihirisha kwenye maisha yako kama hautamwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho ziko nguvu ambazo Mungu ameziandaa au ameziweka tayari kwa wale ambao wako tayari kumwabudu Mungu, anaachilia nguvu zake. Usije ukasahau kwamba katika kumwabudu Mungu kunakuwa kuna kitu cha muhimu sana ambacho kinaitwa roho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Usije ukasahau hicho kitu. Biblia inasema wakati ni huu, muda ni sasa. Waabuduo halisi watamwabudu Bwana katika roho na kweli. Na jana nilikwambia kwamba kumwabudu Mungu sio kuimba. Kanisa la Mungu, tuko pamoja. Sio kuimba tu, isipokuwa kumwabudu Mungu ni kwenda mbele za uso wa Mungu ukimtukuza na kumtumainia kwa namna ambavyo anatembea juu ya maisha yako, au kumtukuza, kumrudishia utukufu katika kipindi unachopitia, au kumpelekea sifa na heshima kwa mambo ambayo Mungu ametenda juu ya maisha yako. Hiyo ndio tafsiri ya kibiblia namna ya kumwabudu Mungu. Lakini Biblia inafungua, inatuweka wazi, inasema habari ya kumwabudu Mungu katika upana, kwamba watu walipokuwa wanaenda kumwabudu Mungu, walimwabudu Mungu wakiambatanisha na sadaka zao. Lazima uwe makini sana unapoenda mbele za Mungu kumwabudu. Nisikilize vizuri. Kuna andiko nalisikia kitabu cha Samueli wa kwanza.
Funua kitabu cha Samueli wa kwanza ile sura ya kwanza. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya kwanza ule mstari wa 3. Biblia inasema hivi, Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 3. Biblia inasema hivi, na mtu huyo alikuwa akikwea kutoka mjini, na mtu huyo alikuwa akikwea kutoka mjini kwake mwaka kwa mwaka ili kuabudu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize vizuri. Elkana alikuwa na wake wawili. Mke wa kwanza aliitwa Penina, mke wa pili aliitwa Hana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hawa watu wa zamani ambao katika maandiko matakatifu yamewataja walikuwa wana desturi ya kwenda kila mwaka kumwabudu Mungu. Biblia inasema mwanamke Hana alikuwa kila siku hekaluni kwenda kumwabudu Bwana. Lakini kitabu cha Waebrania sura ya 10:25 Biblia inasema hivi, msiache kukusanyika kama ilivyo desturi ya wengine. Nisikilize. Maana yake ndani ya tunapokusanyika sisi kama watu wa Mungu, maana yake Mungu anahitaji tumrudishie heshima na utukufu. Sasa nipo hapa kukuambia faida zinazopatikana ndani ya nguvu za Mungu zinazoachiliwa wakati tunaabudu, wakati tunaomba, wakati tunasifu, au wakati tunapotoa sadaka zetu kwa namna ya kumwabudu Bwana. Biblia inasema wale Walawi walipokuwa wakiimba, maandiko yanasema Hezekia akawaamuru, kitabu cha Nyakati wa kwanza sura 29 mstari wa 29, Biblia inasema akawaamuru Walawi walete vinanda na vinubi, wale watu ambao wamehusika na upande wa sifa. Akawaambia walete vinanda zao wamwimbie Mungu nyimbo za sifa. Maandiko yanasema walipokuwa wanaimba mpaka makuhani wakashindwa kufanya kazi zao. Maana yake katika ulimwengu wa roho kulikuwa kuna nguvu za Mungu zilizojifunua wakati wanaimba. Maana yake mbingu zilifunguka kwa ajili yao. Nisikilize vizuri. Mbingu zilipofunguka zikaua desturi ya Walawi kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Paulo, nitoe mfano. Paulo alipewa agizo na wakuu wa makuhani aende Dameski kwenda kuua, akiwa bado anaitwa Sauli. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu tunaenda sawa sawa, eh? Maandiko matakatifu yanasema akiwa njiani Mungu akamtokea, Yesu Kristo akamtokea akamwambia, Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Akasema, huyu nani? Akasema, mimi ni Yesu unayeniudhi. Nisikilize, Sauli alikuwa akienda kama kawaida na taratibu za kikuhani ili kwenda kuabudu Dameski na kuua. Kwa maana hiyo, katika ulimwengu wa roho, ile ni sadaka ambayo alikuwa anaitoa kwa upande wa Mungu, yeye akiona anafanya kwa ajili ya Mungu, kwa sababu Kristo alikuwa hajajifunua. Nisikilize vizuri, kitu kilichofanya kimojawapo Kristo ajifunue kwa Paulo nje ya wito aliokuwa nao Paulo ni ile nia ya Paulo kwenda kuabudu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jana nilikwambia unapotia nia, Biblia inasema habari ya Ahazia. Biblia inasema alijitia nia amtafute Mungu. Pindi alipomtafuta Mungu, Mungu akamfanikisha. Maana yake unapotia nia au unapotia bidii, Biblia inasema Elia alikuwa binadamu mwenye tabia moja na sisi, lakini aliomba kwa bidii, Mungu akafunga mvua miaka 3 na miezi 6. Maana yake Mungu anapoangalia nia yako ya ndani, ile ambayo umekusudia kwenda kuabudu. Nisikilize, unaweza ukaja kanisani lakini usije kumwabudu Bwana. Maana yake kuna watu wengine, Biblia inasema ya kwamba kuna magugu na ngano ambayo yapo ndani ya ibada. Kwa hiyo unapokuja kumwabudu Mungu usije kwa mazoea. Hujawahi kujiuliza, Tuna watu wengi ambao tunaenda makanisani, tuende kwenye masemina, lakini mbona bado tuko vile vile? Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Shida moja ambayo ipo, ambayo shetani ametufunika uvuli, ni kwamba wengi tunaenda makanisani, tunaenda kwenye ibada, hatuendi kumwabudu Mungu. Tunaenda kuangalia mtumishi anayehubiri, tunaenda kuangalia waimbaji watakavyoimba, wengine wanaenda kuangalia kwaya. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Lakini Biblia inasema Yesu akajifunua katikati ya maisha ya Paulo. Nisikilize, unapotia nia roho yako kwenda kumwabudu Mungu, kwenda kumtukuza Mungu mahali popote, inawezekana kabisa kuna mambo hayako sawa na unatamani nguvu za Mungu ziinterfere hiyo situation unayopitia. Mungu hawezi akasimama katikati ya maisha yako kama hujajua jinsi ya namna nzuri ya kumwabudu Mungu katika roho. Bwana Yesu asifiwe. Kumwabudu Mungu katika roho sio, Biblia inasema saa inakuja na sasa ipo kwamba waabudu halisi watamwabudu Bwana katika roho na kweli. Maana yake Mungu anachohitaji unapoenda kumwabudu, achilia moyo wako, uweke moyo wako wazi mbele za Bwana. Maana Biblia inasema hakuna kitu chochote kilichojificha mbele za uso wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize. Yesu alipokuwa akiomba kwenye bustani ya Edeni, Getsemane, maandiko yanasema malaika akashuka akamtia moyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninatoa mfano Danieli sura ya 10 mstari wa kwanza. Maandiko yanasema mimi Danieli Belshaza nikaenda kuomba maombi ya kufunga majuma matatu, sili sinywi, nikimwomba Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yule mkuu wa Uajemi alikuwa ameshikilia anga, akamtokea akamwambia, Danieli, mtu wa Mungu upendaye sana, toka siku ya kwanza umeingia kuomba, Mungu aliachilia majibu. Nisikilize, kitu pekee ambacho Mungu kilimfanya aachilie majibu kwa Danieli siku ya kwanza. Nisikilize, Danieli ameplan kwamba anaenda siku 21 anaomba, lakini Mungu akajibu siku ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwenye kitabu cha Filipi ile sura ya 2:5-10, Biblia inasema iweni na nia hiyo hiyo ambayo pia ilikuwa ndani ya Kristo. Unapotaka kufanya maombi ya kumwabudu Mungu, unatakiwa uhakikishe unaua mawazo yako yasifanye kazi, kwa sababu katika mambo magumu ambayo tunayafanya tunapoenda mbele za Bwana ni kuyapa matatizo heshima kuliko Mungu. Ndio maana watu wengi tunapoenda mbele za Mungu tunaomba juu ya shida tulizonazo, lakini hatumpi Mungu tukufu na heshima. Kwa sababu hiyo, unapompa Mungu tukufu na heshima ndani ya maombi ambayo unaomba, unaruhusu nguvu za Roho Mtakatifu zishuke katikati ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hivi, Yesu akawa anaomba kwa ajili ya kanisa. Kitabu cha Yohana sura ya 17 mstari wa kwanza. Akawa anasema, Mungu, jina lako lilonipa na nimewapa, nimewadhihirishia ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ninaomba usiwatoe ulimwenguni. Tunaenda sawa sawa. Ila ili kusudi ulimwengu uokolewe katika wao. Lakini Mungu, ninaomba kwamba mimi na wewe tuwe pamoja nao, tukae ndani yao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu yupo ndani ya mtu aliyeokoka tayari.
Kwa kinywa mtu huamini kupata haki, na hukiri kwa wokovu hupata wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake katika ulimwengu wa roho Mungu yupo tayari ndani yako. Kwa kuna vitu ambavyo unachangana navyo katika ulimwengu wa roho kwa sababu ya kuona matatizo yana nguvu kubwa. Kwa maana hiyo watu wengi wanapoenda mbele za Mungu kuomba au wanapoenda kwenye makongamano, wanapoenda kwenye semina, maana yake wanayapa kipaumbele matatizo walionayo. Kwa sababu Mungu, Biblia inasema kwamba mkaribieni Mungu nanyi atawakaribia. Kwa maana hiyo katika ulimwengu wa roho unajua mbingu huwa hazidanganyi, mbingu inaangalia nia. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapokuona umekuja kwenye ibada anaangalia huyu amefuata nini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize. Nisikilize. Mwanamke aliyetokwa damu miaka 12. Sisi tunamjua wote. Yesu alikuwa akipita na alikuwa anaamini kwamba nguvu za Mungu ziko, anaweza Yesu akaniponya. Lakini hakutaka kupokea nguvu zilizoko tu ndani ya Yesu. Akataka kwenda kukaa na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa na uwezo wa kuconnect imani yake kule aliko, akapokea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akasema nitaenda niguse pindo la vazi la Yesu. Iko raha kubwa kukaa na Mungu, sio kusikia nguvu za Mungu. Kuna ugomvi mmoja ulitokea zamani kuna kitabu cha Kutoka. Musa, wana wa Israeli na Mungu. Wana wa Israeli walipomkosea Mungu, Mungu akasema nafuta hao wote. Musa, wewe nitakuinua, nitakufanya kuwa taifa kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Sio Mungu alikuwa anashindwa kufanya hivyo. Alikuwa anaweza. Lakini Mungu akataka mawazo ya Musa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kitu alichofanya Musa akaenda mbele za Mungu. Biblia inasema Musa alishuka akiwa amefunga siku 40. Hakuna mahali Biblia inatuambia Musa alikula wala alikunywa, hatufahamu. Lakini Biblia inasema alipoona watu wamejiharibu nafsi zao, Biblia inasema akarudi tena siku 40. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale wasiofahamu, inapatikana kitabu cha Kutoka 32. Maandiko yanasema nisikilize vizuri. Alipoenda mbele za Mungu, sema alipoenda mbele za Bwana, Musa alikuwa hataki tu kuongea na Mungu. Musa alitaka kuonana na Mungu. Mungu akamwambia Musa kwamba swala la kufika Kanani mtafika, lakini mimi natoka katikati yenu kwa sababu nimeona ninyi watu ni shingo ngumu. Tunaenda sawa sawa. Maandiko yanasema kwa maana hiyo Mungu alikuwa anataka aondoe nguvu zake katikati ya wana wa Israeli, wabaki na ishara, kwa sababu kuwepo kwa ishara haina maana nguvu za Mungu zipo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kutembea na Mungu, kuwa na upako. Maana Biblia inasema wakastaajabu kwa sababu neno walilotoa kina Paulo lilitoka na uwezo na nguvu. Kwa maana hiyo nguvu za Mungu zinaweza zikawepo mahali, sawa, lakini Mungu asiwepo katikati ya watu. Lakini lile andiko linadhihirisha kwamba sio tu kulikuwepo na nguvu, kwa sababu kitendo cha watu kustajabu, ndio maana waliona, walipowaona wakina Paulo, maandiko yanasema ya kwamba wakasema miungu imetushukia kwa njia ya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake walikuwa hawaoni wakina Paulo ndani, walimuona Mungu kupitia Paulo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ili Mungu aje asimame na huduma ulionayo, ili Mungu aje asimame na maisha yako, Inatakiwa usitegemee waumini, usitegemee watu ulio nao, usitegemee vitu ulivyo nao, muone Mungu katikati ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Ili tumaini lako litakapokuja kuanguka, kwa sababu uwe na uhakika katika sisi tunaotembea na Mungu, tumaini letu ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Manake kama tunaotembea na Mungu tumaini letu ni Mungu, Mungu haanguki. Lakini mali tulizo nazo, vitu tulivyo navyo vinaanguka. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Manake hii ni namna ambayo watu wa Mungu wanatakiwa wajue, kama wanaomba waombe wakiimanisha mioyo yao, wakimwelekea Bwana. Na haya ndiyo maono anasema, kuna mahali Biblia inasema haya ni maono ambayo tuliona zamani, ya kwamba watu wakiomba wakimwambia Mungu mahitaji yao. Tuliona watu vikundi vikundi vya maombi vikiomba vikimwelekea Mungu wakitaka mahitaji yao. Biblia inasema ya kwamba mahali popote watu wanapoomba, Mungu anaachilia neema. Bwana Yesu asifiwe. Neema ya Mungu haishuki hivi hivi. Kanisa la Mungu, Bwana, kanuni ya kwanza ili neema ya Mungu ishuke ni lazima ukubali na kutii. Nisikilize, ukisoma kitabu cha Wafilipi sura ya 2 mstari wa 5 mpaka 10 utaona Biblia inasema habari za Kristo. Kristo alipokuwa mbinguni, kikao kinafanyika kwamba tumtume nani? Paulo anafunua siri hii, anasema hivi, Mungu naye akamkirimia jina lipitalo kila jina, naye akawa mtii, naam, mpaka mauti ya msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake jina la Kristo sio lake, maana yake ni kwa sababu ya kutii Mungu akakirimia neema. Ukisoma kitabu cha Yohana sura ya 17, Biblia inasema jina lilo wapo nimewapa liwalinde. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake nini? Katika ulimwengu jina ambalo Kristo alipewa lilimpa nguvu ya kumlinda akiwa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana wote wakina Petro pamoja na Yohana walipokuwa wakiwasema ni mamlaka ipi ambayo kwa hiyo ninyi mnahubiri? Akasema angalia, nisikilize vizuri. Hawakusema kwamba kuna vikundi vya watu vimetutuma tuje tuombe. Akasema hivi kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 4 mstari wa 12, Biblia inasema hivi, nasi hatuna jina jingine litupasalo kuokolewa kwao ila jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize, ndani ya jina la Yesu Kristo, mtu anapoenda kuomba ndani ya jina la Yesu Kristo, Yesu alipokuwa anaomba kwenye kitabu cha Yohana sura ya 17, aliomba kupitia hilo hilo jina, kwa sababu Biblia inasema jina la Yesu ni njia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema jina la Yesu ni njia. Kwa katika ulimwengu wa Kristo alipokuwa anaomba, Biblia inasema ya kwamba nguvu za Mungu zikashuka, jasho kama damu ikaonekana, na malaika akashuka akamtia moyo. Maana yake ile ni neema ya Mungu iliyojifunua katikati ya maombi. Na sio kwa sababu katikati alipokuwa anaomba tu, ni kwa sababu moyo wake ulimwelekea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Kulikuwa na mtu mmoja anaitwa Kornelio. Nisikilize, Biblia inasema kwamba Kornelio alitoa sadaka zake, alikuwa ni mtu wa maombi, alikuwa ni mtu wa kujitoa akiwa anamwabudu Bwana. Maandiko yanasema Mungu akamkumbuka Kornelio ikiwa ni mida ya saa sita, saa 9, maandiko yanasema ya kwamba akatumwa malaika. Nisikilize, mtu anapokuwa anafanya maombi ya kumwabudu Mungu, maombi ya unyenyekevu, maombi ya sadaka, maombi ambayo moyo wake haulii kwa kile anachokifanya, anasema kwamba mimi moyo wangu nimemwelekea Bwana. Mungu huwa anaachilia malaika, mbingu zinafunguka. Maana Biblia inasema ya kwamba mbingu zikafunguka akiwa ni saa 9 za mchana. Maandiko yanasema Petro akiwa amekaa kwenye dari anaona kwamba kitambaa kinakuja kutoka mbinguni kiko pembe nne, akaona wanyama wa kila aina wapo katika kile kitambaa. Maandiko yanasema kwamba akasema, hey, Asifiwe. Unapokuwa umeomba, unapoanza kuomba, kuna kuaga hamna nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Isipokuwa kitu kinachofanyika, Roho wa Mungu kwa kuwa yuko ndani yako anakutia nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Kwa katika ulimwengu wa roho, upako wa Roho Mtakatifu unakuwa juu yako kutenda kazi sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Huyu mtu alikuwa akiabudu kwa njia ya matoleo. Mungu akatuma malaika. Kuna watu unataka waende sehemu wakusemee maneno fulani ili mambo yako yaende, lakini unasahau kufanya maombi ya kumwabudu Bwana. Mungu anaweza akatuma malaika akaenda kwa ajili yako na akafanikisha njia ulionayo. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Siku moja nikiwa naomba kama miaka 5 imepita, nikiwa namuomba Mungu, nilifika sehemu ambayo ninatakiwa nifike niombe. Nilipofika nikawa nimelala. Nikalala kwenye kochi. Ilikuwa ni nyumba ambayo mtu anatakiwa ahamie, kwa hiyo kuna vitu ambavyo vipo lakini vumbi nyingi tu. Kwa hiyo nikafika kwanza, nikafika nikalala. Nilipolala kuna kitu ambacho nilibeba redio. Bwana Yesu asifiwe. Ambayo natakiwa niende nayo kwenye maombi. Ile redio nilimnyang'anya mtu. Kwamba mimi naenda kuomba Mungu, leta. Nikaondoka nayo. Nisikize vizuri. Nilipofika kwenye maombi nikalala. Nilipolala nikaona kitu hichi. Nikaona kondoo amekuja, kafungua ule mlango. Nikiwa kwenye ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Nikaona kondoo amekuja amefungua ule mlango. Alafu aliponifikia mimi hapo kwenye kochi nimelala, akabadilika akawa Yesu. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Yesu huwa hajidhihirishi sura. Nikauliza, we ni nani? Akanionyesha mikono yake, nikaona alama za misumari. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Musa alipokuwa mlimani akataka kuona uso wa Mungu. Mungu akamwambia, huwezi kuniona uso. Biblia inasema kulikuwa kuna mwamba, kuna bonde katikati ya ule mlima. Kilichofanyika, Mungu akauchukua mkono wake akampeleka Musa kwenye lile bonde ili Mungu apite uso, alafu baada ya hapo anaachilia mkono, anaona mgongo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu huwa hafunui sura yake. Ndio tabia ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia mimi ni Yesu. Akaniambia ulipotoka maombi yako nitayasikia na nitakujibu, lakini rudisha kitu cha watu. Sijui unanielewa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na nilienda vijijini, maana unajua tukitaka utulivu tuendaga sehemu za mbali. Amen. Akaambia rudisha, mimi nipo hapa, rudisha na kusubiri. Sikurudi. Nilienda sikurudi. Unapoamua kumtumikia Mungu katika utumishi wowote ambao upo nao, unapoamua kumtafuta uso, Musa akasema uso wako usipokwenda pamoja nasi usituchukue kutoka hapa. Kuna wakati tunahitaji neema ya Mungu iachiliwe katikati ya maisha yetu. Musa alichokuwa akihoji mbele za Mungu Juu ya neema iliyokaa juu ya huduma ambayo Mungu amempa. Akasema, Mungu, watu hawa watajuaje nimepata neema machoni pako? Kwa maana Wamisri watakaposikia yule Musa amewachukua watu amewapeleka jangwani akawaua, watajuaje nimepata neema? Maana yake alikuwa anauliza juu ya tamko la Mungu lililokuwa limekaa juu ya maisha yake, kwamba Mungu uliniapia kwamba utakuwa pamoja nami, inakuwa yake mbele za uso wa Mungu. Akaomba kwa bidii, Mungu akasema, Musa usijali, uso wangu utakwenda pamoja nanyi, nami nitawapa raha. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo ambayo shetani ameyashikilia na hayawezi kutoka kirahisi kama usipojua kumwabudu Mungu kwa njia ya maombi, kama usipojua kumwabudu Mungu kwa njia ya kusifu na kuabudu. Kuna vitu shetani hawezi akaachilia. Kuna mambo shetani hawezi akaachilia kwa sababu moyo wako umefungika. Moyo wako unatukuza shida ulizo nazo kuliko kumtukuza Mungu. Moyo wako unatukuza vitu ulivyo navyo kuliko kumtukuza Mungu. Kuna wengine kila wakiamka asubuhi hawamrudishii Mungu heshima na utukufu. Wao wanaombea mali zao, wanafurahi kwa kuwa wameamka salama. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Ukiamka asubuhi, mpe Mungu heshima na utukufu, kwa kuwa Mungu nimeniamsha asubuhi, ninakushukuru. Usiku wa manane unaposikia upako wa kuomba, amka uombe. Bwana Yesu asifiwe. Zile ndizo njia ambazo Mungu hutumia kufanya kazi na kufungua milango juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu maombi ni silaha ambayo Mungu huitumia. Nimekwambia unapofanya maombi, Roho Mtakatifu anaachilia nguvu zake. Kwa sababu unapokuwa usiku unaomba, Baba, katika jina la Yesu niko hapa, e Bwana. Hakuna maombi yenye neema kama maombi ya utulivu. Unayaomba mbele za uso wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Upo usiku unaomba, Baba, katika jina la Yesu ninaomba mbingu zifunguke kwa ajili yangu, ninaachilia. Unaanza kunena kwa lugha, mbingu inafunguka kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 16 mstari wa 25. Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 25. Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu. Wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Ghafla pakawa na tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vyao vyote vikalegezwa. Bwana Yesu asifiwe. Paulo na Sila walifungwa gerezani. Walipofungwa gerezani, maandiko yanasema usiku wakiwa wanaimba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize. Biblia inasema zijueni silaha za rohoni ili mpate kumpinga shetani. Umeelewa kile nimesema? Maana yake kuna silaha nyingi kwa Mungu ambazo unaweza ukatumia na ukafanikiwa. Kuna wakati unahitajika uombe ili uvuke. Kuna wakati unahitajika uimbe nyimbo za mapambio za kumsifu Mungu ili uvuke. Kuna wakati unatumia silaha ya kupiga kelele huku kukiabudu ndani, Mungu anavunja ngome. Kwa hiyo tunapokuwa tunaimba nyimbo, mwimbishaji anaimba, ni mojawapo ya ibada ya kumwabudu Mungu tunaoifanya. Kwa ukisubiri neno, Mungu anaweza asiwepo katikati ya neno. Nakwambia ukweli. Maana Biblia inasema wakati siku moja kulikuwa ni mabishano, nifahamu nimesahau kidogo, habari ya Mungu alishi, moto ulipita, lakini Mungu hakuwepo katikati ya moto.
Ukashuka ukaja upepo, lakini Mungu hakuwepo katikati ya upepo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unaweza ukasubiri kipindi fulani, wewe ukasema hapa mimi ndio nitautawala na Mungu, lakini Mungu hayupo kule. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Cha msingi, tia nia kila kipindi kwenye kanisa, hata kipindi cha matangazo, nguvu za Mungu zinaweza zikashuka, watu wakafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Haujawahi kuona kipindi cha ushuhuda, mtu anashuhudia lakini mwingine anakuja kutoa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake anamwabudu Mungu, anamtukuza Mungu juu ya utendaji wa nguvu zake, juu ya huyo mtu aliyefunguliwa. Tunaenda sawa sawa. Kwa ni lazima ujue kuiteka ibada ili ukutane na nguvu za Mungu. Usisubiri kipindi cha neno. Akisimama mwimbishaji, ona ni mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Maana yake kina Paulo hawakuomba kama unavyodhani. Kina Paulo na Sila hawakutoa sadaka kama unavyodhani. Biblia inasema ilikuwa ni usiku, wakaamua wakaanza kumwimbia Mungu. Maandiko yanasema kipindi wanaimba, maana yake walikuwa hawaimbi kwa jinsi ya kawaida, waliimba katika roho. Kuimba katika roho, nimekwambia kufanya vitu katika roho sio kufanya huku umefumba macho au kufanya huku sio umevaa nini. Hapana, maana yake ni kumwita Roho Mtakatifu na kwa kumaanisha kwamba mahali hapa yuko Mungu. Kwa hichi ninachokifanya Mungu anakisikia. Biblia inasema wamwendeo Bwana waamini kwanza yupo na huwapa thawabu wale wamtafutao. Kwa kufanya kitu kwa jinsi ya roho, maana yake ni kuamini katika imani ulionayo katika Kristo Yesu kwamba hichi ninachokifanya Mungu yuko mahali hapa. Kwa nguvu za Mungu huwa zinashuka, zinajifunua. Mungu anahusika na maisha yako. Biblia inasema walipokuwa wakimsifu Bwana, Mungu akaachilia tetemeko, misingi ya ile gereza ikatikisika. Wangesubiri Mungu aachilie msukumo wa kuomba, wasingeomba. Wangeendelea kubaki kwenye gereza. Ni kama wewe unavyosubiri mhubiri afike ili Mungu akuhudumie, utaendelea kubaki hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize, Yesu akasema hivi. Wengine watasema, Bwana, lini ulikuwa uchi? Bwana Yesu asifiwe. Lini ulikuwa na njaa? Hapana, Biblia inasema mnapowatendea mojawapo ya wadogo hao, mmenitendea mimi. Unaweza kuwa unakuja kwenye ibada ukakutana na mtu anaomba fedha, ukasikia msukumo. Si kila watu utapokea msukumo huu. Ukasikia msukumo wa tofauti, maanake Mungu anataka uabudu fedha yako kwa ajili yake. Tena sasa ukapishana na Mungu kule, ukaja hapa, Mungu ameacha. Kwa ukiwa katikati ya ibada, Mungu akipita akuhudumii, kwa sababu ulimkata. Biblia inasema msiwakatae wageni, kwa sababu wengine walipokea malaika pasipo kujua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Ninakufundisha mbinu za kumteka Mungu ahusike na maisha yako. Ukizijua hizi mbinu itakusaidia sana. Wakati mwingine inahitaji unakaa nyumbani kwako unaachilia tu nyimbo za kuabudu. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu binadamu ni roho, lakini anaishi ndani ya mwili. Amen. Amen. Ndio maana ukifanya mchezo, shetani anachokifanya katika ulimwengu wa roho, anaharibu maisha yako. Kitendo cha shetani kuharibu maisha yako, maana yake anaupa nguvu mwili kufanya kazi zake kuliko roho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwili unakuwa una matamanio ya kufanya vitu vingi kuliko kumwabudu Mungu.
Unakuwa na plani nyingi za kidunia kuliko kumwabudu Mungu. Nisikilize, Biblia inasema waabuduo halisi. Uwe na uhakika kwamba kuna watu wanaabudu lakini si halisi. Kuna kanisa moja ikifika Juma 200 100, lakini wanaweza wakakaa kwa pamoja, lakini mchungaji aliamua kufanya ibada mbili kwa ajili ya washirika wake wengine waabudu mapema waende mnadani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unajua mimi vitu vinanipaga shida, nikamwambia mchungaji, hivi inakuwaje? Mbona ibada ziko mbili? Akasema unajua kuna wafanyabiashara humu ambao wanaenda minadani, kwao ni lazima tufanye tuwe na ibada ya kwanza na ibada ya pili. Ndio maana kwamba waabudu halisi, sema waabudu halisi watamwabudu Bwana katika roho na kweli. Kumwabudu Mungu hauhitaji ni kusukume. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda sawa sawa. Hahitaji nikupigie simu, mbona hujaja kwenye sema. Ninaweza nikafanya kwa sababu nina karama ya ukarimu ndani yangu. Kwa hiyo inanisukuma, lakini wewe hauabudu halisi.
Oh yes, Lord.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nimefika hapa. Hapa ndani na watu wengi sana ningewapigia. Mwingine alinitumia message jana sijui juzi. Mtumishi, nimesikia huko kumbe upo Damoro jana. Hii kumbe mimi nifike kumpigia kila mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo kazi nitaweza wapi? Bwana Yesu asifiwe. Haya, karibu. Hapana. Mimi naweka tangazo, akija asije. Katika watu ambao mimi situmii nguvu ni mimi. Yaani nikwambie bana njoo, hapana. Wewe kwa sababu Biblia inasema Roho wa Mungu hushuhudia pamoja na sisi kwamba sisi tu watoto wa Mungu. Kama Roho wa Mungu yuko ndani yako na anakupa msukumo, na akikupa msukumo Roho wa Mungu huji, unataka mimi. Kwa maana hiyo utakuja kunisikiliza mimi, sawa? Na tutaona watu wamejaa kwenye ibada, ni sawa, lakini utaondoka empty. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unampa heshima nani? Unatakiwa umpe heshima Mungu kuliko mtumishi. Ukifikia hatua katika hatari iliyopo ni kumpa mtumishi heshima kubwa kuliko Mungu. Kwa sababu kwanza unamchonganisha mtumishi na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Lazima ujue nafasi ya Mungu ni namba moja. Amen. Nafasi ya Mungu kwenye biashara yako ni namba moja. Kwa hiyo unapoachilia neema hiyo ya Mungu na ukampa Mungu nafasi, maana yake ile ni namna ya kuabudu. Nisikilize, namna mojawapo ya kuabudu ni kumpa Mungu muda. Biblia inasema mtu hawezi akatumikia mabwana wawili. Tafsiri yake, mtu hawezi akaabudu mabwana wawili. Akaabudu fedha na akaniabudu mimi, ni kitu ambacho hakipo. Ndio maana Yesu anasema utafuteni kwanza, sema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake yote, na hayo mengine mtazidishiwa. Katika ulimwengu wa roho kuna watu walikuwa wanapiga mbio vizuri sana, unaelewa? Kwa hiyo kitu ambacho kinafanyika ni Mungu anaachilia zile thawabu. Unaelewa thawabu? Maana yake anaachilia urahisi wa kuifikia neema au baraka ambayo ameweka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu walikuwa wanafunga sana, alafu huoni vitu vinatokea. Haleluya. Haleluya. Huoni vitu vinatokea, unaendelea kufunga tu, unafunga, unaomba, unahudhuria masemina, unatoa sadaka, huoni vitu vinatokea. Katika ulimwengu wa roho haiko hivyo. Katika ulimwengu wa roho kuna kuwepo na nguvu za Mungu ambazo zinaachilia thawabu ya kufikia neema ambayo Mungu amekuwekea.
Shetani anacheza na akili. Bwana Yesu asifiwe. Anakuambia mbona umeomba sana haujajibiwa? Kwa sababu unaenda sana kanisani. Acha. Mbona zamani unaporudi nyuma, ile mibaraka ambayo Mungu alikuwa anataka aipenyeze kwenye maisha yako na yenyewe inarudishwa.
Oh, yes, Lord.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kufundisha kitu ambacho kitakusaidia ili Mungu ajifunue, nguvu za Mungu zijifunue. Faida ya nguvu za Mungu kuachiliwa katikati ya maisha yetu ni kwamba zinaleta mabadiliko ambayo yanakupa manufaa kwenye maisha ya rohoni na ya mwilini. Paulo hakikumsumbua kulala njaa, wala hakuteseka kwa sababu alipofika watu walikuwa wanakula ugali sijui. Hapana. Akaandika, nimejifunza kudhiliwa, nimejifunza kuwa na njaa, nimejifunza kuwa uchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika yote wewe bado ni Mungu. Unapopita kwenye majaribu haupiti wewe. Amen. Kwa sababu Biblia inasema ninaombea kwako mimi na wewe Mungu tuwe wamoja, ili huyu mtu akae ndani yetu. Akikaa ndani yetu, nisikize vizuri, Mungu akusaidie kunielewa. Akikaa ndani yetu, sisi nasi tukae ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapopita kwenye changamoto, hupiti peke yako. Amen. Unapita kwenye changamoto ukiwa na Mungu. Lazima uwe na uhakika, kwa sababu mambo ya Mungu yanaenda na imani. Kama una imani, neno lako limefeli. Nguvu za Mungu hazijifunui, huwezi ukaona mabadiliko, huwezi. Lazima ujue kuunganisha kati ya neno unalosoma au unalohubiriwa na nguvu za Mungu ili zilete mabadiliko, kwa sababu neno kama neno halileti majibu. Paulo anasema kufundisha kwangu hakukuwa kwa kuwashawishi watu kwa maneno ya hekima, bali katika roho na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu anasema ili imani, umeelewa vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Anasema ili imani yetu isijengwe katika hekima, ila katika nguvu za Mungu. Kwa sababu hiyo imani ndiyo inayokuja kuvuta nguvu za Mungu kwenye maisha yetu. Kwa sababu hatusikii kwa hekima, tunasikia kwa imani. Hekima inakuja kwa nafasi ya kupambanua. Bwana Yesu asifiwe. Inapambanua hiki ni kibebe, hiki ni sibebe. Kwa katika ulimwengu wa roho, unapokuwa neno la Mungu linahubiriwa kama hivi, kunakuwa kuna nguvu ya Mungu inatembea. Hapa kwa mfano hapa nguvu ya Mungu ipo inatembea, inaangalia nani yuko tayari kupokea. Kwa mtu ambaye amefungua moyo wake na amekuja kwa kumwamini Mungu na roho yake ni ya kumwabudu Mungu, maana yake yuko tayari Mungu afanye kazi pamoja naye. Kitu kinachofanyika ninapokuwa ninahubiri, yule malaika na Roho Mtakatifu hufanya kazi. Nisikilize, Roho wa Mungu hufanya kazi pamoja na malaika ili kulithibitisha neno tunalohubiri. Haya ndiyo maono ambayo aliyaona Danieli, akasema kwamba kisha nikaona malaika ni wengi, makumi maelfu kwa malaika kuliko wanadamu. Manake malaika wa Bwana wapo ili kufanya kazi, kulifanyia kazi neno linalohubiriwa, ili asije yule mwovu akalichukua. Kwa sababu kitu kinachotokea katika ulimwengu wa roho, unapokuja kwa mazoea au unapokuja kuangalia waimbaji, unapokuja kumwangalia mtumishi, shetani anapita katikati ya andiko, anakutofautisha wewe na andiko, anakutenganisha na imani. Kwa linapohubiriwa neno hupokei. Utaulizwa, mhubiri alisema hubiri vizuri.
lakini hauna mabadiliko. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu, tunaenda sawa sawa. Ninatamani Roho wa Mungu aachilie uvuvio ndani yako, ili akiisha kuachilia uvuvio ndani yako akupe neema, ajifunue kwenye maisha yako unapokuwa unaabudu, unapoenda mbele za Mungu kwa maombi, unapoenda kumtukuza Mungu, nenda kwa unyenyekevu. Biblia inasema walipojua neema niliyopewa walinipa mkono wa shirika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Muombe Mungu afunue neema aliyoweka ndani yako, aifunue mbele za watu. Watu watakapojua, watu watakupa mkono wa shirika. Vitu unavyohitaji havitokei, vinatengenezwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa natamani umwelewe Mungu kwa staili hiyo, ili isikupe usumbufu wa Mungu unapokuwa unaomba Mungu akujibu inakusumbua. Hapana. Biblia inasema mjue sana Mungu ili uzidi kuwa na amani moyoni mwako, ndipo mema yatakapokujilia. Manake mtumikieni Mungu, mwabuduni Mungu, ndipo mema yatakapokujilia. Mema hayawajilii watu kwa sababu watu wanatafuta fedha. Hapana. Maana aliona katika hekima yake Suleimani ya kwamba wako watu wanatabika sana katika taabu zao, lakini hawafaidiki katika hizo taabu. Lakini wako watu wasiotaabika, lakini wananufaika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu, tunaenda sawa sawa. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu ajifunue kwenye maisha yako sawa sawa na mapenzi yake. Neema ya Mungu ikawe juu yako, ukajue kama unaimba hivi. Tujiulize wote, ulikuwa ni upako wa namna ipi ambao Daudi aliingia nao kanisani kwenda kuimba nyimbo? Sura ya 16 ya Mithali, Biblia inasema maandalio ya moyo. Sema maandalio ya moyo ni ya wanadamu, lakini jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Uwe makini na kuandaa moyo wako, maana moyo hutumika kama madhabahu ambayo Mungu hushuka kukuhudumia. Unapokuja kanisani, Mungu akupe umakini katika Roho Mtakatifu. Ukija kwa mazoea, umekosana na Mungu. Maana Biblia inasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, lakini jawabu la ulimi kutoka kwa Bwana. Unajua tafsiri yake? Maana yake unaweza ukaandaa moyo wako lakini Mungu asikujibu. Si jawabu la ulimi linatoka kwake. Na wewe nakwambia kila ibada uwe makini kufungua moyo. Kwa sababu fungua moyo kwenye sifa, hujui Mungu atashuka wapi. Fungua moyo kwenye sadaka, hujui Mungu atashuka wapi. Kwa sababu unaweza ukavuruga ibada yako mwishoni kwa kutoa matoleo yasiyompendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukavuruga ibada yako kwa sababu umeacha simu on. Ukaona simu imeita, ukapokea kile kitu. Kwa sababu mbinguni, nisikilize, hivi kwa nini kuna makanisa? Kwa sababu kanisa ni sehemu mojawapo inayotoa chakula cha rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema mtu hataishi kwa mkate tu, ila katika kila neno linalotoka katika kinywa cha Mungu. Hello? Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana hiyo, ili mtu wa ndani aweze kukua, anahitaji neno la Mungu ili aweze kukua. Kama akikuta Mungu moyo wako hauna neno, Mungu hafanyi kazi. Kwa unahitaji neno la Mungu lililoambatana na nguvu za Mungu ili kuleta mabadiliko kwenye maisha, ili kuleta mabadiliko kwenye huduma.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu mtu hataishi kwa mkate tu, ila katika kila neno linalotoka katika kinywa cha Mungu. Maana yake Mungu anatumia moyo wako kupitisha hilo neno na anaifanya ni madhabahu takatifu mbele za uso wake. Ndio maana Biblia inasema mtanifanyia nyumba ipi ili nipate kukaa katikati yenu? Akasema mbingu ni sehemu ya kuweka kiti changu cha enzi, dunia ni sehemu ya kuweka miguu yangu. Mtanifanyia sehemu ipi ili nipate kukaa katikati yenu? Lakini Mungu akajibu akasema, mimi nitakaa katikati ya mioyo yenu, na itakuwa siku za mwisho sitafanya agano nililoagana na baba zao, ila nitafanya agano kwa jinsi nitakaa ndani yao. Manake madhabahu ya moyo ni Mungu anaitumia kukaa katikati ya watu na kupita katikati ya maisha ya watu ili Mungu akuhudumie. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Kwa uwe makini sana, kwa sababu Mungu hufanya kazi pamoja na wewe. Neema ya Mungu ikitaka kujifunua kwako, Mungu anatumia moyo ambao tayari umeandaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akishuka na nguvu zake na upako wa Roho Mtakatifu katikati yetu, twende sawa sawa, anaachilia, anagawa sawa sawa na alivyoandaa kwenye kiti chake. Lakini ninapohubiri kuna watu wanataka magari, kuna watu wanataka nini. Ninapohubiri mioyo ikiwa imefunguliwa, kwa sababu mimi ninapokuwa kule kwenye maombi na huko watu wanaomba na unaelewa, watu wanaomba Mungu kakutane na watu, unanielewa, tunaenda sawa sawa. Lakini Mungu akishuka anakuta watu hawajajiandaa. Kwa hiyo maombi yetu yanakuwa ni bure. Siku ya mshahara, mshahara unaweza ukatoka. Bwana Yesu asifiwe. Ukawahi benki, lakini ukafika benki ukaanza kupiga story na benki ikafunguliwa. Benki haitakuja kukuambia njoeni mchukue mshahara. Utayari wako wa kuingia ndani na kuchukua hela ndio utaofanya upate hela, kwa sababu si kila anaenda benki anaenda kuchukua hela. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima uwe makini. Kwa si kila anaingia kanisani atapokea kitu cha kimungu kilichoshuka siku hiyo. Au sio kila mtu anayetaka kukutana na Mungu. Kuna wengine anakutana na Mungu simu inaita. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unajua kukutana na mtu umefika kukutana naye, unafika ukifika simu inaita, bado unatakiwa bado tutaonana siku nyingine. Kwa katika ulimwengu wako watu wa staili hiyo. Ndio maana tunapokuwa kanisani tunasema hivi, funika nini macho yako. Sio kwamba tunatoa manyoka, tunakupa utulivu wa kukaa rohoni. Unanielewa vizuri? Kwa sababu kuna watu wengine ni wa vituko vituko, yani kuna wengine anaweza kafumua jicho akaanza kucheka tu. Sasa tunakwambia funika macho. Maana yake tunakumbia utulivu utakao kusaidia kukaa rohoni. Au unaweza kuwa haujafunika macho ukaona tu mtu anapita kule. Bwana Yesu asifiwe. Hello. Wangapi wamenielewa? Simama kwa miguu yako. Wakati wa ukame, uachi Bwana, uachi ninyauke, ona Wakati wa ukame
Wakati wa ukame,
uachi Bwana.
uachi ninyauke, ona kupenda,
Uninyunyizie
ninyunyiziaye maji
wakati
wakati wa ukame,
uachi
uachi ninyauke,
oh, imba tena, uninyunyiziaye ziaye maji wakati wa ukame, uachi
Mwimbie Bwana. Nguvu za Mungu ziko mahali hapa, kama Biblia inavyosema kwamba ufalme wa Mungu haui katika neno au maneno, bali katika nguvu. Nataka niachilie nguvu za Mungu juu ya wagonjwa walioko mahali hapa. Arabashandarabas. Uroboshatarabasakara. Wewe ni Bwana utuponyaye, wewe ni Bwana mponyaji. Ulituma neno, ulituma neno. Karabashata.
Kuna wengine Mungu hawahitaji mipenyo kwenye biashara, biashara zao ziko vizuri, lakini kuna kona fulani wanahitaji mpenyo katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninaomba e Mungu uliye hai, Mungu wa neema, ninaachilia nguvu zako katika ulimwengu wa roho, ropakatakarabashi, ikapite katikati ya damu zao walio wagonjwa, nguvu za Mungu zipite katikati ya damu zao. Ikatereboshata, ninaua virusi, ninaua bakteria kwa jina la Yesu. Magonjwa ya kansa, magonjwa ya ukimwi, kisukari, ninatuma nguvu ya Bwana. Yes, nguvu ya Mungu inapita. Rabashata ya mandaro yeparabashata rimatarabasa. Magonjwa ya milipuko kwa jina la Yesu, linatuma nguvu za Mungu, nguvu za Bwana linatuma, linatangaza kufunguliwa kwenye biashara. Natangaza uwe huru, matumbo yasiyozaa. Nguvu za Roho Mtakatifu zipite, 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 zipite. Waliofungwa na mapepo na uchawi na mizimu na roho za kuzimu, haya natangaza kufunguliwa, natangaza kufunguliwa, natangaza kufunguliwa. Rabashata ya baraba, tangaza kufunguliwa hapo ulipokaa. Rikate kerepa katoropa atapashikiti retapa ateke seketapa urabasheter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